Mtazamaji wa Wasafi Media, ripoti inajieleza miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee. Tunaelekea kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru na leo imeanza rasmi maandalizi kwa ajili ya miaka hiyo 60. Na uhuru tulipata mwaka 1961, mwaka 2021 mwezi huu hapa tunaanza maandalizi kwa ajili ya kusherehekea sherehe hizo. Na siku hii ya leo basi waziri mwenye dhamana kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama ameweza kuzindua rasmi nembo hii kama unavyoiona, lakini pia na kauli mbiu hii hapa ambayo inasema miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee. Basi jiandae kwa uzuri kabisa kwa ajili ya ripoti mbalimbali zinazohusu maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, hii ni Wasafi Media.
Maadhimisho ya uhuru tarehe 9 Desemba kila mwaka. Kwa heshima ya mafanikio hayo ya kihistoria, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, ipo kwenye maandalizi makubwa ya sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu ambayo kilele chake kitakuwa tarehe 9 mwezi Disemba mwaka huu 2021. Ndugu zangu, kutokana na umuhimu wa maadhimisho hayo kwa mwaka huu wa 2021, serikali imeazimia kuwa na shughuli zitakazofanyika katika maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la Watanzania kupata fursa ya kutafakari kwa pamoja na kukumbuka taifa hili lilikotoka, tulipo na tunakoelekea, na hasa mafanikio tuliyoyapata ambayo yanaonyesha dhahiri maendeleo ya taifa na watu wake katika miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu na watu wake. Sherehe za kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania kitafanyika tarehe 9 Disemba mwaka 2021 katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mahali ambapo, na hapo nitarudia kidogo, mahali ambapo Tanzania wakati huo wa uhuru mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru kutoka kwa Waingereza. Shughuli za maadhimisho hayo zitaanza leo tarehe 1 Novemba mwaka 2021 kwa ofisi yangu kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali kutoka pande zote mbili za Muungano kama mnavyotuona hapa, kutoa taarifa kwa wananchi kuhusu taswira nzima ya maadhimisho ya sherehe hizo za miaka 60 ya uhuru kitaifa. Hata hivyo, tunapoanza ratiba ya maadhimisho ya sherehe za uhuru kitaifa hivi leo, tutazindua rasmi nembo na kauli mbiu ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Nembo hiyo itakuwa na picha ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekabidhiwa uhuru wa nchi yetu miaka 60 iliyopita kama heshima na kuthamini mchango wake katika historia ya taifa hili. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Vile vile sherehe za miaka 60 ya uhuru mwaka huu 2021 zitaadhimishwa kwa kauli mbiu ambayo imepitishwa na Kamati ya Maadhimisho ya Kitaifa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli mbiu hiyo itakayozinduliwa leo itasomeka kama ifuatavyo: Miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee. Ndugu zangu wa Tanzania, aidha shughuli za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru zitahusisha Wizara na taasisi zote za serikali kuelezea hatua ambazo kila sekta imepiga tangu tulipopata uhuru hadi tulipo sasa na hasa pia tunakoelekea. Ratiba ya mikutano ya mawaziri na vyombo vya habari kuhusu historia ya nchi yetu toka tulikopata uhuru hadi sasa kwa kila sekta itaanza rasmi tarehe 2 Novemba kwa mwaka huu wa 2021. Mikutano hiyo inaratibiwa na Idara ya Habari Maelezo kwa kushirikiana na sekta husika.